Yo, jama, sasa hivi watu wamekwisha tambua na watu kama vile wameshaelewa kwamba penzi la Zuchu na Diamond Platnumz ni penzi ambalo pia kwa sasa hivi pia ni penzi ambalo limesimama imara, lakini pia naweza nikasema ni kwamba wamepewa maua yao Diamond pamoja na Zuchu, na zaidi zaidi Zuchu ndiye ambaye pia amepaliliwa sana hayo maua kutokana pia na jinsi ambavyo penzi lao lipo kwa sasa hivi na jinsi ambavyo pia wapo. Tunafahamu jinsi ambavyo Zuchu amelipambania sana ili penzi ikafikia hatua mpaka watu wakawa wanamuita King'ang'a, wanamuita Zuchu King'ang'a kwa sababu tu ya kung'ang'ania na kutetea penzi lake na Simba la Masimba Dangote. Sasa kuna watu wameanza kuwapa sifa na kuwamwagia maua yao kutokana pia na jinsi ambavyo wameonekana ama jinsi ambavyo wao wanaonekana kwenye mapenzi yao, na jinsi ambavyo pia Simba anaishi na jinsi ambavyo pia Zuchu naye anaishi na Simba, na wamepewa mpaka mfano wa kuwa Simba ni baba bora, lakini pia Zuchu ni mama bora kutokana pia na kujali kwao mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Hapa nikupitishe kwenye baadhi ya comments tu ambazo watu wanaziongea kuhusiana pia na penzi la Diamond pamoja na Zuchu, ama pia kutokana na kile ambacho pia kinaongelewa. Kwa mfano kuna huyu hapa ambaye anaitwa Avengeristi Mwambungu. Yeye kuna kitu ambacho pia amekiandika hapa. Ameandika issue sio kapo, ila kuna somo kubwa sana ambalo Diamond na Zuchu wanatufundisha. Diamond amesimama kama baba bora kujali familia, ani kujali familia yake na kuitunza na kuwapa mahitaji yote. Huo ndio moyo wa baba. Angeweza kuwakataa au kuwaacha, but anawapenda na anawasimamia, na lazima apate muda kama baba wa kukaa na kufurahi na kucheka na familia yake. Lakini pia Zuchu amesimama kama mama bora anayejali familia pia, maana wapo wamama wengi ambao hawawezi na wameshindwa kulea au kuishi na watoto wa wanawake wenzao na kuwafanyia pia ukatili. But Zuchu anaonyesha moyo wa kuwajali na kuwapenda na kumfurahia mumewe. Good couple, Mungu awatunze. Shafahamu. Yani wakati pia wanasifiwa kwenye mapenzi yao, watu hawajaishia tu kusema kwamba sio tu kwamba ni mapenzi na hii sio tu couple, bali kuna mambo ambayo pia wanatufundisha. Kwa mfano kama huyu ameongea kwamba licha kwamba Diamond ana mambo mengi sana na umaarufu alionao na hana time kabisa, lakini kuna muda anatenga kukaa na familia yake. Tunaona pia moments mbalimbali akiwa na familia yake, watoto wake, anacheza nao, anacheka nao, anakaa pia na ndugu jamaa, lakini pia hususan kwenye watoto ni moja kati ya mtu ambaye pia amesifiwa sana kwamba anawajali sana watoto wake. Ukiacha hilo pia amekuja hapa Zuchu amesifiwa na kupewa maua yake kwamba Zuchu anaonekana kwamba ni mama bora, licha kwamba bado Zuchu hana mtoto, lakini anaonekana ni mama bora ambaye anajali familia, anajali watoto wa mwanaume wake, na ni tofauti pia na wanawake wengine ambao mara nyingi sana wanawake wengine wamekuwa ni watu ambao pia wanafanya vitendo vya kikatili. Tunasikia hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba kuna wanawake wanafanya ukatili kwa watoto ambao pia ni watoto wa wenzi wao. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kinatokea na moja kati ya kitu ambacho pia kipo. Lakini ukiacha hilo pia Zuchu amepewa maua yake hapa na kusifiwa zaidi kwamba ameonekana pia ni mwanadada ambaye anajali sana, anajua kuishi na watoto kwa wanawake wenzake. Umeona eh? Yeah, na ameonyesha moyo wa kuwajali na kuwapenda na kuwafurahia mume wake. Yaani anamfurahia mume wake licha kwamba pia tayari anajua mume wake ana watoto. Ni tofauti kabisa na watu wengine ambavyo pia wangekuwa, ama ni tofauti kabisa na mtu mwingine ambavyo angekuwa. So hii ni ushahidi tosha kwamba mapenzi ya Diamond pamoja na Zuchu ni mapenzi ambayo pia yameshawashika watu na yamewashika kunako. And of course kama vile ambavyo watu walikuwa wana wish, japo licha kwamba kuna wengine walikuwaga wanabeza kipindi cha nyuma kwamba haya mapenzi hayawezi kufika popote, na mwisho wa siku pia mpaka yamefikia leo hii. Sasa watu wameanza kusema kwamba wanapata funzo kutoka kwa Diamond pamoja na Zuchu, na sio tena kwamba ni kapo, bali imekuwa ni kapo ambayo inawafundisha na inawapa pia mafunzo hawa Diamond pamoja na Zuchu, na imekuwa pia wanawafundisha raia jinsi ambavyo pia watu wanatakiwa kuishi kwenye mapenzi yao. Sasa nimekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ni mfuatiliaji sana pia wa haya mahusiano, lakini utagundua kwamba kwa sasa hivi Ni kwamba mahusiano fulani ambayo yametulia, yapo cool. Nikisema yapo cool namaanisha kitu ambacho watu pia wengine wanakiona, na ndio maana pia hata huyu mtu pia na yeye ameamua kwenda kutoa yale ya moyoni kwamba anajifunza vitu sana. Ameonekana kwamba Diamond ni mwanaume ambaye yuko na sifa za kuwa baba bora, kwa sababu licha ya kwamba amekuwa busy kiasi gani, lakini pia anawajali sana watoto wake na kuijali familia yake, kitendo ambacho pia kinawafanya mpaka hata familia yake nayo ijisikie iko proud kuwa na Simba la Masimba Dangote na vitu vingine kaa hivyo hapo. Lakini kama ulikuwa haufahamu, uvumilivu wa Zuchu na moyo wake unaonekana pia ni moyo wa dhati, unaonekana pia ni moyo ambao unawafanya pia watu wameanza kumsifia Zuchu kutokana pia na jinsi ambavyo anaishi na hawa watoto. Watoto wanafurahi, unajua mtoto akiwa na furaha anaonekana tu vile ambavyo pia akiwa anacheka, akiwa anacheza, akiwa anacheza, akiwa anacheka. Moja kati ya vitu pia ambavyo kimsingi kabisa pia watu wanakuwa wanavisifia sana kwa mwanadada Zuchu ni pamoja na hicho ambacho pia yeye amekionyesha kwa mwanaume wake na watoto wa mwanaume wake. Na ametolea mfano hapa kwamba wapo wanawake wengi sana ambao hawawapendi kabisa pia watoto wa wanawake wenzao. Yaani kwamba ikitokea kuna mtoto wa mwanamke mwenzake ambaye yupo na boyfriend wake, ni kwa mfano kama vile ambavyo alivyo Naseeb Junior, si anajua kabisa kwamba ni mtoto wa Tanasha Donna. Sasa wengine ambacho wangekifanya pia ni kutokuwa karibu kabisa na Naseeb Junior, lakini kitendo ambacho pia kimeonekana kwa Zuchu ni moyo tu wa dhati alionao, na ni moyo ambao pia umefanya mpaka hata watu waweze kusifia na wamempa maua. Of course pia maua haya ameyapokea Zuchu kwamba ni mama ambaye anaonekana ni mama bora, yani hata kesho na kesho kutwa akija kuwa na watoto basi atawalea vizuri kabisa kutokana na hiki ambacho pia ameendelea kukionyesha mwanadada Zuchu kupitia haya mapenzi ambayo pia yupo nayo na mapenzi ya huyu mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz na vitu vingine kaa hivyo hapo. Kama ndo kwanza pia ulikuwa unajiuliza kwamba Zuchu na Diamond sasa hivi wako na muda gani? Almost kama 2 years of course wapo kwenye mahusiano. Sasa ukitaka kuangalia kwenye moments ambazo huwa wanapitia, wanakuwa na watoto, yani Diamond anakuwa na watoto wake na Zuchu lazima anakuwepo pembeni, lakini Zuchu hata akiwa pembeni, jinsi ambavyo pia anawatreat hao watoto, jinsi ambavyo wanacheza, unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho pia kinaleta furaha na kuna kitu ambacho kipo sawa. Unajua mtoto ni mtu ambaye haongopi, akiwa pia hana furaha lazima pia angekuwa anaonyesha hali fulani ya kuogopa ogopa anapokuwa pia labda yupo na huyu mamdogo wake ambao kimsingi tumuita hivyo mamdogo yao au vipi eh? Hata kina Tiffah alivyokuja Bongo kuna moments pia walikuwa nazo Zuchu walikuwa pia anaonekana kabisa yupo nao karibu. Ukiangalia pia hata kwenye matembezi alipokuwa anatembea lazima anamshika Tiffah mkono, Tiffah anamshika mdogo wake kule hivyo. Yani ni moment fulani pia ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba Zuchu yuko na roho safi na yuko na moyo ambao pia unawafanya watu wengi wameanza kusifia moyo wake jinsi ulivyo. Hicho ni kitu ambacho pia wamekipokea Diamond pamoja na Zuchu, wamepewa maua yao kutoka kwa mashabiki zao. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa inaitwa